Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Paula na Harmonize. Siku ya jana niliweza kukuletea story muda wa usiku siku hivi naweza kuletea story kwamba bwana Paula sasa hivi inavyoonekana ni kwamba amerudi kwa Harmonize na kuanza kusapoti vitu vyote ambavyo Harmonize anavifanya. Yeye pia amekubali kuwa pati ya familia ya Harmonize. Unaona bwana, takataa dilini sasa, wakati kila hitaji ambalo yeye analitaka kutoka kwa mamake linatoka kwa Harmonize. Inawezekana Harmonize asimpe pesa moja kwa moja Paula, lakini zikawa zinapitia kwa mamake. Kwa hiyo Paula pia ameliona hilo kwamba bwana huyu mtu ana msaada mkubwa sana kwangu. Haijalishi ameshanitendea mambo mangapi, haijalishi kashanifanyia vitu vingapi, amenikosea kiasi gani, lakini hana budi kusamehewa kwa sababu kasharudiana na mama na kila kitu, hitaji lolote ambalo nalihitaji, hata kama namwomba mama, lakini pesa mama hawezi kuipata pasipo kupitia kwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize anaupiga mwingi. Paula amekubali kuungana na Harmonize. Sasa siku ya jana Paula aliweza kuposti video nyingi kwelikweli kwenye akaunti yake kule ya Instagram na akawa ameandika by the way ni kupitia ule wimbo ambao Harmonize aliweza kuachia siku ya jana. Aliachia nyimbo mbili, Ameloa pamoja na Nitaubeba. So Paula anaupenda sana wimbo wa Ameloa na Harmonize aliweza kuthibitisha hilo kwamba Paula anaupenda sana ule wimbo. So Paula akawa anaucheza sana. Harmonize akaja akachukua ile video ya Paula akicheza ule wimbo, alafu nakuja na kusema kwamba so proud of who you become. Anasema Popsy, kamtagi pale Paula akasema young CEO, oya, who can do better than my daughter. Akamtagi pale pia rafiki yake Paula ambaye walikuwa wanacheza naye huo wimbo ambaye anaitwa Laina, alafu akaweka hashtag Ameloa, linki on bio. Baada ya kusema hivyo, Paula akaja akasema Popsy ni moto kweli kweli, kesho niko na wimbo mwingine nitaubeba challenge. Kwa hiyo Paula ameamua kusapoti kila kitu ambacho anakifanya Harmonize. Harmonize akaja akamjibu Paula kwa kumwambia kwamba awi, I'm waiting Popsy, I'm waiting Popsy. So hili ndo jina ambalo pia hata Harmonize kipindi kile anahangaikia msamaha na nini, alisema nimemisi Paula alivyokuwa ananiita Popsy, tulikuwa tunaishi kwa upendo, raha, mstarehe. So Mange Kimambi baada ya kuona ukaribu umerejea kati ya Harmonize pamoja na Paula, akaja akaandika kwamba Paula kama sio yeye aliyekuwa anamkataa Harmonize. Anasema hivi, Zuu mtoto wa Harmonize alipoteleaga wapi jamani? Maana naona tangu Paula arudi kwa Popsy, Zuu kasahaulika kabisa. Kwamba bwana yule Zuu sasa hivi hayupo tena na Harmonize, ukaribu ule ambao ulikuwepo pale awali sasa hivi haupo tena. So Harmonize ni kama vile amemtenga mtoto wake wa kumzaa, anampenda mtoto wake wa kufikia. Tayari kweli kweli. Mange Kimambi by the way amefukua kitu ambacho kinaonekana ya kwa sababu ni kweli kipindi Harmonize hayupo na Kajala Masanja mara nyingi sana alikuwa akionekana na Zuu, lakini sasa hivi toka Kajala Masanja amerudi mjengoni, Zuu kidogo kasahaulika. Huyu akaja akasema Dada Mange please, please tupe umbea na connection. Anasema Paula na duka lake kwamba Paula na duka lake. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba yani kiukweli hii familia ni wadangaji tupo, tutafuteni pesa wanaume. Jamani, hata familia wenzako wadangaji tena, hiyo imekaaje? Inakuwa sio fresh. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? By the way, siku ya jana pia kupitia akaunti hiyo hiyo ya Harmonize, baada ya kuposti video ya Paula akiwa anacheza wimbo wa Ameloa wa kwake Harmonize. Hapa pia kuna comment ya Mwijaku ambayo Alikuja akakomenti Mwijaku kwa kuandika ujumbe mzito kwelikweli hapa, ambapo anasema Daudi alihitaji jiwe moja tu kumnyamazisha mbabe Goliati. Hana alihitaji mtoto mmoja tu kumnyamazisha Penina aliyekuwa akimkejeli kuwa yeye ni tasa, na Mungu alihitaji nafasi moja tu ya kumtuma Yesu Kristo kuokoa ulimwengu, na kupitia yeye waamini mabilioni na mabilioni. Anasema kwamba wanazidi kuongezeka kila leo. Na kuombea Mungu akupe muujiza mmoja tu, utawanyamazisha maadui zako wote. Anasema Mungu ametenda, enjoy Paula, Dad loves you so much. Akamtagi pale Harmonize. Abigail Chams akaja akaweka emoji za moto. Dolorest akaja akasema baada ya kuachwa na Rayvanny kahamisha virago vyote kwa yao yao. Mwingine akaja akasema kwamba mbona anasema kwamba mbona wajinga hudhani wawili wakiachana lazima iwe deni ameachwa. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba mtoto karudi kwa baba, mwana mpotevu huyo. Kwa sasa kwamba nimemisi sana jamani. Hii alichokimisi huyo mdada, wache iwe siri yangu mimi msomaji. Kwa sasa kwamba maka hapo kwanza nicheke watu na watoto wetu bwana. Mwingine akaja akasema Zimata part 2 is coming soon. Mwingine akaja akasema kwamba wanajiaibisha wenyewe. Anasema hii ndo maana halisi ya msiseme siri za ndani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Harmonize yuko kwa ajili ya kutafuta true trending. Anasema ni trending, anatafuta trending, ni msanii anayetafuta trending East Africa yote. Mwingine akaja akasema kwamba nakubali sana but naogopa usije ukafanya mistake again. Haya bwana.